Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wabunge, kifungu hiki kina mshahara wa waziri. Kuna majina hapa ya wabunge ambao wanataka ufafanuzi wa jambo mahususi la kisera. Mheshimiwa Ali Hassan Omar King.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka ufafanuzi kuhusu uwazi wa fedha za wamachinga ambazo mpaka sasa hivi hazijulikani ziko wapi na mpaka sasa hivi hazijafanyiwa allocation. Mheshimiwa Waziri alivyosimama alisema kwamba zinafanyiwa utaratibu na Waziri wa Fedha na mifuko mengine yote ambayo ipo, ikiwa ya vijana, mifuko ya wanawake na mifuko tofauti tofauti. Ndio jibu ambalo alilitoa Mheshimiwa Waziri. Lakini kwa bahati fedha hizi hatutaki kufanya disbursement, tunataka zifanyiwe allocation, maanake hata katika fungu lake yeye hazionekani kwamba ameahidiwa. Sasa hicho ndicho ambacho tunachotaka. Sasa tukasema hakuna uwazi. Na kwa nini hakuna uwazi? Fedha hizi zimekuja kwa mkopo wa ECF na fedha hizi zilikuja, zipo, sio kama za kukusanya, zipo zishakuja. Na isitoshe fedha hizi zina masharti, unazipata katika awamu ya pili baada ya kufanyiwa review, na fedha hizi zilipelekwa katika GBS, General Budget Support. Fedha zinavyopelekwa katika General Budget Support, wafadhili walikuwa washaanza kukataa kwa sababu zinafanywa matumizi mengine sio yale yaliyokusudiwa. Sasa na mimi hoja yangu ndiyo ilipo hapa. Nilikuwa nataka serikali itupe commitment kwamba hizi fedha kwa ajili ya hawa wamachinga kwamba zitakwenda, kwa sababu hii mifuko kufanyia tathmini, hatutaki disbursement, zionyeshwe na zipelekwe. Hicho ndicho ambacho nataka, na hilo halimuhusu Waziri Gwajima, linaihusu serikali,
Kengele imegonga. Umesema linamhusu nani? Ngoja ngoja mheshimiwa.
linamhusu yeye Waziri Gwajima kwamba yeye amelibeba. Sasa lakini sasa hilo jawabu ambalo alilolitoa silo. Sasa tunataka serikali sasa itupe commitment, kwa sababu hii alivyoeleza haitoshelezi kutokana na uwazi ambao sisi tunautaka, kwa sababu hizo fedha katika.
Aya, asante sana.
Asante.
Kengele imeshagonga. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala ambalo analiongea Mheshimiwa mbunge kakaangu Kingi ni miongoni mwa vipaumbele vya serikali, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mara tu baada ya tathmini hiyo kukamilika tutatoa fedha hiyo na kuweka katika mfuko husika kwa wakati mwafaka hivi karibuni. Naomba mwachie shilingi yake Mheshimiwa Waziri, fedha hiyo itawekwa kwa wakati mwafaka. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mimi katika mchango wangu nimezungumzia sana juu ya umuhimu wa malezi na makuzi kwa watoto, hasa katika kipindi hiki ambapo mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Kelele zimekuwa ni nyingi kwa makuzi ya watoto na wajibu wa wazazi. Ningependa kujua, je, serikali imejipanga vipi kukabiliana na hali hii? Nisipopata majibu ya kuridhisha nitashika shilingi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kufafanua hoja ya Mheshimiwa Aisha Rose Matembe nzuri kabisa kama ifuatavyo ili asishike shilingi yangu. Mheshimiwa Spika, serikali inazingatia swala la malezi na makuzi, tena linazingatiwa kwa nguvu kubwa, inaanzia na mamlaka mwenyewe ya nchi kuingiza ajenda ya malezi na makuzi katika mpango mzima wa jukwaa la kizazi chenye usawa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Na sasa hivi tunavyo vituo ambavyo vimeanza kujengwa vya kijamii Na tuna vituo mpaka vya watu binafsi vimejengwa, na bado kuna fedha inakuja katika kufanikisha hii ajenda ambayo rais wetu ni kinara kujielekeza kwenye kuhakikisha hivi vituo vinakuwepo nchi nzima. Na vituo hivi, Mheshimiwa Spika, sio tu kwamba vitahudumia watoto wanaachwa pale, wanaondoka wazazi, wazazi watakuwa sehemu ya kupata mafunzo kuanzia pale kwenye kile kituo, na wanatengeneza vikundi vya umoja wa malezi pamoja hata kukopeshwa fedha hizi za uwezeshaji wanawake kiuchumi, ili wakienda majumbani kwao wapate nafuu ya huo uchumi wanaouhangaikia pasipo kujali watoto wao. Kwa hiyo lina uzito mkubwa sana Mheshimiwa Spika, naomba achie tu shilingi yangu.
Asante sana. Asante sana.